Wangu, kullukum arin illa man kasautu, nyinyi nyote muko uchi isipokuwa yule ambaye kwamba nimempa nguo akawa ni mwenye kuvaa. Fastaksuni aksikum, takeni mavazi kutoka kwangu, nitakuwa ni wenye kuwavalisha na kuwapa nguo. Mambo haya mawili ni ya kimsingi katika maisha ya mwanadamu, chakula na mavazi, na ni vitu ambavyo kwamba vinafahamika kama basic needs. Ni mambo ya kimsingi ambayo kwamba kila mwanadamu biduni istithna, without any exception, kila mtu anahitajia chakula na anahitajia mavazi. Pamoja na kuwa hii ni riziki miongoni mwa riziki nyingi, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akahusisha kutaja vitu hivi viwili kwa umuhimu wake kwa huyu mwanadamu anaishi hapa duniani. Tunapokuwa tunahitajia riziki ya vyakula na mavazi na mengineo, tutakeni kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tusiwe ni wenye kuendea vitu ambavyo kwamba ni haram, ni vitu ambavyo kwamba sio halali kwetu. Tukiona hali iko ngumu, chakula kimepungua, tuangalie vile ambavyo kwamba tunahitajia kutoka kwa Allah tabaraka taala. Tumwombeni Allah, na hili tunalisisitiza mara nyingi. Tunapokuwa na shida na dhiki zetu, tumuombeni Allah subhanahu wa ta'ala, na tufanye asbab, tutafute baada ya kufanya nini? Kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ibadi, enyi waja wangu, innakum tukhtiuna bil-laili wan-nahar wa ana aghfiru dhunuba jami'a fastaghfiruni aghfir lakum. Allah anatuambia, enyi waja wangu, nyinyi munakuwa ni wenye kufanya madhambi, munakuwa ni wenye kumkosea Allah subhanahu wa ta'ala usiku na mchana. Tunakuwa ni wenye kumkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ana aghfiru dhunuba jami'a, na mimi nasamehe madhambi yote. Allah ndiyo anasema hayo. Fastaghfiruni, takeni msamaha kutoka kwangu, aghfir lakum, nitawasamehe. Allah anajua na kufahamu ya kuwa sisi ni wanadamu tulio na mapungufu na madhaifu, tulio na madhambi ya hapa na pale, tusiosalimika kutokamana na makosa. Kwa ajili hiyo Allah subhanahu wa ta'ala ameachilia milango wazi, milango ya msamaha na maghfira.